Hali gani mpenzi mtazamaji wa COS 1 TV, karibu katika kipindi maalum kabisa ambacho tunakuletea mtaani kinachohusiana na fursa zinazohusiana na biashara na wafanyabiashara ndogo ndogo ambao wako mtaani katika maeneo kama haya. Tunajaribu kuangalia nini ambacho watu wanaelewa kuhusiana na fursa zinazoendelea, lakini pia wanafahamu vipi mazingira ya matumizi ya hizo fursa zenyewe ambazo zinajitokeza katika sehemu mbalimbali. Saa hii jaribu kufuatana na mimi ili tuweze kuona watu mbalimbali wanaelewa nini kuhusu hicho kitu, lakini kubwa zaidi, naomba usiache kusubscribe kwenye upande wa chini kabisa kwenye hiyo screen yako, ili uweze kupata vizuri kwenye vipindi vingine vinavyoendelea na hatimaye uweze kusikia kila kinachoendelea. Twende sote ili uweze kujua nini kinafuata kuhusiana na fursa ambazo zinazunguka watu mbalimbali. Huenda kuna wengine hawazifahamu, huenda kuna wengine wanajua nini maana ya fursa, lakini namna gani ya kuzishika mkononi inashindikana. Twende tukajue kila mmoja kwa nafasi yake atakapoeleza nini maana ya fursa, ili tuweze kuelewa kinachoendelea. Karibu sana. Na ushauri, unawashauri nini vijana ambao wengi wako mtaani hawana kazi na huenda wengine hawajishughulishi kabisa kutafuta kazi? Unawashauri nini watu kama hao?
Waamke vijana watakao waamke, wapambane, wasichague kazi ya kufanya. Wengi ni ukuta ni kuchagua kazi za kufanya. Sasa natakiwa upambane, upate kazi yote ili ufanye kazi ili upate riziki, usikae vijiweni. Sababu unapokaa vijiweni mtapata vishawishi vingi, wengine mtakaba, mtaiba. Lazima mpate ili upate ajira, lazima uitafute ajira aina yoyote ile, ufanye kazi upate daraja la kwenda daraja lingine.
Okay, sasa vijana wanalalamika kwamba chanzo kikuu cha watu kukaa vijiweni ni kwa sababu hakuna ajira. Sasa unaweza ukaniambia kuna tofauti gani kati ya ajira na kazi? Na kwa nini wanasema tu ajira hakuna?
Ajira hakuna, sio kwamba ajira hakuna, ajira ila watu unakuta watu wanachagua kazi. Hata sasa hivi ukienda ukichukua ukizoa taka, kama kuzoa taka unapata hela, ukifanya zote unapata hela hapa mjini. Na ni kitu gani ambacho watu, yaani ubaguzi wa kazi. Kuna watu wanataka afanye kazi fulani ili aonekane, anaona akifanya kazi fulani apati, yani anaonekana kama ni wa chini. Akifanya kazi fulani anaonekana labda ni wa juu. Sasa watu wengi wanataka zile kazi ambazo waonekane, lakini sasa bila kufanya hivyo na maana kwamba uchague usichague kazi, fanya kazi yote ili upate ajira ili uende kwenye kazi nyingine.
Kwa hiyo changamoto kubwa ya vijana ni kwamba wanachagua cha kufanya. Sio kwamba ajira hakuna au sio kwamba kazi hakuna, lakini wanachagua cha kufanya ili waweze kuona mazingira yao yakoje. Basi mpenzi mtazamaji, bado tunaendelea kumulika ili tuweze kujua nini maana ya fursa. Tuko mtaani katika eneo la Zakhem, bado tunaendelea kuchambua kwenye biashara mbalimbali ili kila mmoja aweze kutolewa nini kinafanyika. Ninaomba nitafute mtu mwingine ambaye anaweza kanisaidia kusema na watu sika ambao wako katika haya maeneo. Jamani, habari za saa hizi? Mama yangu, ninatamani niseme na wewe. Habari yako kwako? Sawa. Naitwa Frank, sijui unaitwa nani?
Naitwa Mwanao Shomari Manga.
Bila shaka ni mmoja kati ya wafanyabiashara wa hili eneo. Vizuri sana. Sasa mama, tunatamani kuweza kujua kwamba unafahamu nini kuhusu fursa.
Kufahamu nini kuhusu fursa?
Unajua nini kuhusu fursa? Au fursa ni nini?
Fursa si nani ya biashara, kuwezeshwa nini?
Maana fursa ni biashara au kuwezeshwa. Katika maisha yako yote ya kufanya biashara, ulishawahi kukumbana na fursa yoyote? Na kama uliwahi kukumbana nayo, basi uliitumiaje hiyo fursa?
Bado sijakumbana nayo. Bado sijakumbana na fursa yoyote.
Hujakumbana na fursa yoyote. Sasa nadhani ni bado unaendelea kufanya biashara ndogo ndogo, lakini kuna kitu ambacho tunatamani sana ili uweze kuweza kuona namna ya kukifocus mbele. Je, kwa mfano leo hii umepewa kiasi cha shilingi milioni 100, unaweza kufanya nini ambacho kitaweza kukutanulia mazingira ya kipato?
Sijafikia huko, siwezi.
Najua hujafikia, lakini tunapojaribu kuangaza habari ya fursa, inajaribu kuangalia mazingira. Kama ilivyo ni kwamba japokuwa unasema kwamba fursa ni sehemu ya biashara, hata hapa tayari umeshaona fursa kwamba una uwezo wa kupata wateja kupitia kwenye biashara yako yako. Ehe. Na kwa sababu kwa tofauti na kwa sababu ya mazingira Ambayo yanaweza kuzunguka, na ndio maana kuna vitu ambavyo vinahusiana na soko. Kwa hiyo tunapozungumzia habari ya fursa, maana yake ni kwamba iko siku kuna mabadiliko ambayo leo hii tunaweza tukatazama mtaji tunao mdogo, lakini kesho ukapata mtaji wa kutosha tu utakao kuhusianisha kuhama kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine. Na ndio maana tunauliza, je, utawezaje kutumia fursa ya kuongezeka kwa kipato ili kuweza kujikwamua kimaisha?
Nitaongeza biashara hii, nitaitanua na nitaongeza na biashara nyingine.
Amina. Sasa ni changamoto gani ambayo unakumbana nayo kuhusiana na fursa zinazozunguka katika eneo hili la soko?
Changamoto ni biashara ndo kama hivyo, biashara ngumu, maushuru ndo kama hivyo tena.
Unadhani ni nini kinachosababisha ugumu wa biashara katika mazingira kama haya?
Ugumu wa biashara ndo hivyo, watu pesa si ndo pesa hamna mtaani. Kwa hiyo biashara unazileta unakaa nazo muda mrefu, kutoka hazitoki. Na biashara zikipungua, kwa mfano kama hivi vitu vingi hakuna, kwa hiyo lazima watu watapita, wakienda sehemu si vitu vimeenea ndo hapo hapo wanamaliza bidhaa zao. Kwa hiyo unaendelea kugana kwa sababu vitu vingi sina.
Ni kweli, na hii ni changamoto kwa sababu watu wanatazama wingi ili waweze
Kama wingi wa kweupe. Kwa kila kitu kimeshatimia, napata hapo hapo nyanya si nini nini nini, akibeba huyo kaondoka. Sasa hapa akija nakuta tu.
Asante. Sasa nikupe tu nafasi moja ambayo inaweza ikasaidia kuweza kushauriwa mama wengine ambao wako majumbani. Unawashauri nini wale ambao wamekaa nyumbani, hawana kazi yoyote, hawana chochote cha kufanya, hawana kuangalia fursa nyingine, hata kufanya biashara ndogo ndogo? Unawaambia nini hao watu?
Naambia watoke wajikimu popote, biashara ndogo ndogo hiyo inazaa inakuwa kubwa.
Sasa tunajaribu kuangalia changamoto ambayo inatuzunguka kwenye upande wa wafanyabiashara wengi hususan ndogo ndogo. Unaiambia nini serikali ili iweze kunyanyua mazingira yenu yaliyoko hapa chini?
Serikali tusaidie. Kama hivyo mambo ya makodi kodi hayo maushuru yanaturudisha nyuma sisi wengine.
Lakini mama, umesema kwamba habari nyingi zinazozunguka kuhusiana na biashara kwamba mtaji unakuwa ni mdogo, lakini hivi karibuni serikali ilitoa nafasi kwa wafanyabiashara ndogo ndogo waweze kujipatia mitaji kupitia serikali za mitaa. Sijui kama unatambua hilo?
Hapana, sijalitambua hilo, sijalisikia. Yaani ningekuwa nishaenda.
Ni moja kati ya fursa ambayo watu wengi hawatambui huko mtaani, kwa sababu tunajaribu kukaa kwenye biashara, lakini serikali inajaribu kuangaza sana ili uweze kujua kila mfanyabiashara ndogo ndogo anaweza kupata mtaji wa kujitosheleza. Wewe mama, kama hujaweza kutambua, hiyo ni fursa nyingine ambayo ilikuwepo na ipo mpaka dakika hii, kwamba serikalini imetoa fungu kwa ajili ya wafanyabiashara wadogo ili uweze kusaidia kukuza mtaji wako. Ni kuendelea tu kutafuta habari ili waweze kukusaidia na kukusanya kikundi.
Yaani mnakusanya kikundi.
Ehe, sasa hiyo taarifa nyingine utaipata serikali za mitaa. Mimi nimekumegea tu kidogo kwamba ni moja ya fursa ambayo umeiacha na inaendelea. Kwa hiyo nikushukuru, na siku nyingine naweza nikaja ili tuweze kuhojiana zaidi.
Sawa. Kwa hiyo niende serikali ya mtaa.
Asante. Serikali za mitaa. Ukifika pale utapata taarifa za kutosha kuhusiana na wafanyabiashara ndogo ndogo, maana serikali haijaacha wafanyabiashara wadogo na bado wanaendelea kuwahudumia. Asante mpenzi mtazamaji, tunaendelea saa hii, tuko bado kwenye eneo hili hili la soko ambalo tunajipatia dondoo mbalimbali zinazohusiana na biashara na mazingira ya biashara. Ninaona hapa kuna ubuyu wa aina mbalimbali ambao tunakuwepo. Jamani, habari zenu? Najua eneo ni dogo lakini nimewavamia kidogo kwa sababu nina mawili matatu ya kuweza kuhojiana na nyinyi. Naitwa Frank Mtaha, sijui mwenzangu mnaitwa nani?
Mimi naitwa Ramadhani.
Ramadhani. Na mwenzangu?
Naitwa Muzhili.
Madhahili. Nadhani ni mmoja kati ya wafanyabiashara wa hili soko. Sasa kama vijana, mimi nina swali kidogo ambalo linaweza likatusaidia sisi ambao tunatazama, lakini na nyinyi wenyewe yaweza kusababisha mazingira wengine wakajua nini kinaendelea. Mnafahamu nini kuhusu fursa? Au unajua nini kuhusu fursa?
Mimi kusema kweli sijui chochote kuhusu fursa.
Bado hujajua chochote kuhusu fursa. Je, naweza nikauliza swali kupitia kwenye hayo maelezo yako, ni kwamba nani alikuwa chanzo cha kufanya research ya kuleta biashara katika hili eneo, au ni mwajiriwa?
Mwajiriwa.
Ni mwajiriwa. Labda kwa upande wa ndugu yangu. Bado haufahamu nini maana ya fursa. Basi ni moja basi ya mazingira ya vijana sisi tuliopo. Bado hatujui nini maana ya fursa. Ni kwa sababu ya hayo mazingira ndio maana tunajaribu kukaa katika mazingira ambayo hatuelewi. Lakini kikubwa zaidi ni kwamba fursa ni kitu chochote kinachoweza Sogeza kutoka hatua moja kwenda sehemu nyingine. Maana yake ni kwamba hata ajira ni moja ya fursa ambazo tunazungukwa nazo. Basi tuendelee kwenda mbele ili tuweze kujuana na watu wengine wanaozunguka katika hili eneo. Na naomba tujaribu kutambuana majina kidogo.
Naitwa Abu Salama.
Asante sana brother.
Naitwa Muhammad Omar.
Asante sana. Shehe wangu, jina lako tu.
Ngumijiwe.
Asante. Sasa tuna mambo kidogo ambayo tunataka tuhojiane kuhusiana na biashara na mazingira ambayo tunaendelea nayo. Labda niulize swali dogo tu ambalo linaweza likatusaidia pia sisi na watu wengine wanaotutazama. Kama tuliopo katika haya maeneo, mnafahamu nini kuhusu fursa?
Kuhusu fursa.
Fursa, unafahamu nini kuhusu fursa?
Fursa mimi nafahamu, nadhani kitu ambacho yani kama umepewa uhuru fulani hivi.
Je, katika maisha yako ulishawahi kukumbana na fursa yoyote?
Alhamdulillah, nimekutana na fursa nyingi tu.
Haya brother, unafahamu nini kuhusu fursa? Fursa ni nini?
Sifahamu fursa yoyote.
Bado hufahamu nini maana ya fursa? Kaka, labda utusaidie kidogo ili tuweze kuelewa nini maana ya fursa. Unafahamu nini kuhusu fursa?
Fursa nachofahamu mimi kama hapa ninachokitengeneza hii ndio fursa yangu hapa. Maana nimepata fursa ya kuweza kutengeneza viungo hapa, nauza, napata 200 ya kuweza kula, ndio fursa niliyoipata hii.
Asante sana. Ni kwamba fursa kwa inavyoeleweka ni kwamba hata haya mazingira ya ufanyaji wa biashara ni moja kati ya fursa ambazo zipo zinazoweza kusaidia mazingira ya maisha kusonga mbele. Lakini je, brother, katika mazingira ambayo unakumbana nayo kwenye upande wa biashara na fursa zinazoendelea, naona kabisa mnawafanya biashara wengi tofauti tofauti. Changamoto gani ambazo mnakumbana nazo katika fursa mnazoendelea nazo?
Changamoto kwa maeneo yetu haya, tumejificha sana, tupo uani huku, maana fremu zimezunguka huko huko, hatuonekani mpaka mwenyeji ndo anakuja hapa, anakuja kutujua kwamba sisi tunafanya biashara hapa, anakuja kununua. Na kila siku mnunuzi huyo siku kama hajaja unamjua kwamba fulani leo hajaja.
Safi. Sasa katika maeneo kama haya ni nini ambacho kinawasaidia au una mpango gani wa kuweza kutanua zaidi mazingira ya biashara yako ili iweze kuonekana?
Hali yenyewe imebana, hata kwa sababu unaweza ukafikiria nifanye hiki na hiki ndio niweze kutoka, lakini kwa vile wateja hakuna, unashindwa jinsi ya kujitanua kutokana na mazingira yenyewe yalivyokuwa mabovu.
Sawa, sasa katika hilo unaiambia nini serikali ili iweze kuwasaidia wafanyabiashara ndogo ndogo hususan masokoni? Kwa sababu tunajua kabisa kwamba maeneo kama haya yametengwa na serikali kwa ajili ya kufanya biashara, lakini bado watu wengine tunaona kwamba wako nje ya eneo hili ambao watu wanajipatia mahitaji nje kabla hawajaingia ndani. Unaiambia nini serikali ili iweze kuwasaidia katika hayo mazingira?
Watu boreshe tu soko hili likae sawa sawa hapa, likuwa linaonekana vizuri na hata wale wa nje wataingia humu ndani, tutakuwa tunafanya nao biashara pamoja na mteja atakuwa anaona.
Ni kweli katika mazingira ambayo unayaona ya kwamba ni nini ambacho labda unaona kinatakiwa kuboreshwa ili soko liweze kusimama vizuri? Kitu gani ambacho unaona labda kikiboreshwa kila kitu kinakuwa sawa?
Livunjwe lote liwekwe sawa, njia zionekane na mteja akipita awe anajua kabisa hapa kuna soko. Tatizo kubwa hapa halijulikani kwamba kuna soko kwa sababu na fremu zilizozunguka.
Naam kaka, kabla sijatoka kwako nina swali kidogo ambalo linaweza likasaidia pia watu wengine waweze kuelewa chanzo cha fursa ni nini. Nadhani kabla ya hapa ulikuwa mahali pengine, au tuseme kabla hujafika katika hili eneo kufanya biashara, kuna kitu ambacho ulikuwa unakifanya au huenda ulikuwa nyumbani, lakini ni nini ambacho labda ulikiona kabla ya wakati wa kufika katika hili eneo mpaka ukaja kuleta biashara katika hili eneo? Kuna kitu gani ambacho ulikiona kabla ya leo?
Mimi nilikuwa nafanya biashara ya kutembea tembea mtaani, kutembeza vitu vidogo vidogo. Baada ya kuona natembea nachoka sana, umri unakuwa siwezi muda mwingine kutembea, nikaona hii sehemu, nikaja kuulizia vipi hapo naweza nikafanya biashara. Wakanipa fursa kwamba sehemu hii haina mtu wa kukaa kwa sasa hivi, unaweza ukafanya biashara. Ndio nikachukua bidhaa zangu nazoziona hizi, nikiweka eneo hili naweza nikauza, japokuwa vikikaa hata siku 5 6 kisiharibike. Kaona fursa hii kawa inanifaa, nikachukua nazi, cabbage hizi, nakaa hapa nauza, napata 200 ya kuweza kukizi mahitaji na familia yangu.
Safi sana. Na tunajua kabisa kwamba wakati unaangalia kitu cha kufanya ni lazima uangalie pia upande wa watu uliowakuta walikuwa katika eneo gani.
Kabla hujabuni, nadhani ulijaribu kuangalia watu wengine wanafanya nini au ni kitu gani kinatoka zaidi, ndipo ukaweza kutambua kwamba kuna nazi, kuna kabichi, au uliweka tu ili kujaribu kuangalia, kubahatisha kwamba kuna wateja wa hilo eneo?
Nilianza kuangalia kwanza mazingira jinsi yalivyo na wateja kitu gani wanakipenda, ndio nikawa nachukua. Lakini nilichokuwa nimeanza nacho sikuanza nacho kwa wingi, nilianza kidogo ili kuangalia movie ya wateja wanapokuja. Unapoona yatembea vizuri ndio kidogo unaongezea. Kwa sababu ukianza na kingi kinaweza ikaharibika pamoja na ile mtaji wenyewe ukafa kabisa.
Ni sawa. Sasa maana yake unataka kuniambia kwamba una uwezo wa kuchukua bidhaa za kutosha, lakini kwa sababu ya eneo unaweka kidogo kidogo. Vipi kama kesho ukapata eneo kubwa lenye watu wengi? Je, una uwezo wa kutumia fursa hiyo kufanya nini?
Nikipata sehemu kubwa kuweza inayoingiza watu wengi na uwezo wa kwenda kuchukua mzigo mkubwa, hata kama kaenda benki nikazima pesa kidogo, nikajua hii inaweza ikakizi mahitaji kwa ile sehemu niliyopo, kaja kushusha mzigo mkubwa na nitakuwa na uwezo wa kuweza kuregesha ile pesa za watu nilizoazima kule.
Basi nikushukuru sana ndugu yangu, nikutakie kazi njema. Siku nyingine tutakuja kwa ajili yako. Okay. Nikushukuru sana, nikushukuru sana ndugu yangu kwa ushirikiano wako, na ninajua kabisa katika mazingira haya bado tutakuwa tumejifunza kitu, kwa sababu masoko mengi ambayo yanatengwa na serikali yanakuwa yako ndani ya eneo ambalo hata njia haielekezi kwamba ndani kuna soko. Kwa hiyo ni watu wachache sana ambao wanaweza wakatambua kwamba kuna soko ndani, na watu wanaendelea kukaa katika maeneo kama haya. Kama tulivyotoka kule, kuna watu wameweka vitu vichache sana kwenye meza, na ukijaribu kutazama ni kwamba mtu mpaka kujua kwamba hivyo vitu vipo ni kazi nzito kidogo. Tunaendelea kwa ajili ya kuweza kuchambua mazingira yanayohusiana na fursa katika soko hili. Bado hatujalimaliza, lakini ukweli kabisa tukitazama mazingira ya soko na maeneo jinsi yalivyo, bado kuna changamoto kubwa sana ambayo inawakumba wafanyabiashara wa hili eneo kwa sababu ya mazingira ya maeneo. Lakini kuna watu wengine wanaweza kuwa na maoni tofauti. Tuendelee kwa pamoja ili waweze kusikia.